Wa Yanga sasa hivi ni chumba cha massage, Ni chumba cha massage.
Uwezo wa Yanga?
Wame increase intensity, kasi timu yao kupambana. Tumekuwa tukirudia mara nyingi kusema morali kwenye timu iko juu, ufanisi wa kucheza kama timu. Hiyo ndio chumba cha massage, kwa sababu massage unageuzwa mwili wote, unapakwa mafuta, unageuzwa mgongoni, kila eneo ambalo linatakiwa liguswe unaguswa. Tena hii body to body massage, namna ambavyo tumewaona jana dhidi ya Azam. Ni ngumu kueleza mchezaji gani wa Yanga alikuwa bora sana jana, lakini unaizungumzia timu ya Yanga ilivyokuwa bora sana jana. Kwa nini? Angalia kwenye kudefense Yanga, namna ambavyo wanalinda goli lao ni kama mchoma mahindi Ubungo pale, mchana wa jua kali, jua linawaka, moto unawaka, lakini mahindi hayaungui. Azam ni moja ya timu ambayo ina wide playing players, best of one wide playing, wanasema best wide playing players, ina mawinga wazuri sana. Nado moja ya winga mzuri sana, huwa wanavyofyatuka kutokea pembeni, lakini angalia namna ambavyo wameweza kwa exploit kutokuwa bora dhidi yao. Sasa ile ndio kucheza kama massage, mwili wote unaugusa. Azam muda wote wakichanuka pembeni ndio wanajipunguzia kasi ya mashambulizi. Young Africans wanarudi kwa wingi, wanaficha goli lao kama timu, wakinyang'anya mipira wanaondoka kama timu kwenda kushambulia, na utaona hata magoli ambayo wamefungwa magoli ambayo yanatokana na turnovers. Mnapoteza mpira, mnashindwa kuorganize defense, mnafungwa. Goli la kwanza la Damaro turnovers, goli la pili kadhalika, wamefanya transition. Sasa nini ambacho kimetokea? Tafsiri yake ni kwamba unapocheza na Yanga ukicreate fumble, ukipiga pasi mkaa, ukinyang'anywa vibaya, wao hawahesabu wewe ucheze, wanataka wakukute ukiwa hauko sawa. Ndio nikasema moja ya kitu ambacho amekiongeza tactician coach Pedro kwenye timu ya Young Africans kwa sasa ni muda, mwelekeo na nafasi. Magoli yote mpaka Ibenge anashusha miwani ni magoli ambayo yeye ndio alikuwa na control pressure, kachukua mpira huko kwenye himaya yake, makosa ukifanya hapo hapo watu wamecheka kwenye nyavu, wameingia kwenye kibendera. Yale ni magoli ambayo yanafungwa kikubwa. Sasa mtindo huu wa kucheza wanasema ni mafia playing style. Watu wanacheza kama wahalifu, wanacheza kama majambazi. Yeye anataka jambo lake litimie bila kujalisha mmetumia pilika pilika gani. Ndicho ambacho kimeonekana kwenye mchezo. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona kutoka kwao ni ile all out defense. Wakipoteza mpira, kosa limefanyika wapi, hawalaumu, wote wanaingia kwenye mapambano. Kuna wakati tuliona Okero alifanya makosa kwenye sanduku, lakini unaona namna ambavyo watu wamekabili pressure. Kuna wakati Max anapiga pasi mbovu, unaona wanavyokabili pressure. Kwa hivyo timu yao imebadilika, ni kama massage room, ni chumba cha massage ukikutana nao. Na hofu yangu staili hii ya kucheza Young Africans kwa haraka haraka, kwa timu zote za ligi kuu, kuna timu unaona nzuri offensively lakini ina shida defensive. Simba wazuri sana na wao kushambulia, ila wana shida kujilinda. Shida yao inakujaje? Wao ni kama matete kwenda kujilinda, yanapigwa na upepo. Ndio maana unaweza kuona Simba wameruhusu magoli mengi kuliko Young Africans, na magoli yao mengi nao ya turnovers. Sasa hawa ndio shida ya Young Africans, kama kishada sasa hivi hakitaki upepo, kipa upepo ndio kinaondoka. Sasa kwenye football makosa yapo, lakini mtu anaweza kuyatumia makosa zaidi ya ulivyoyafanya. Ndio Yanga. Yanga wanatumia makosa ya wapinzani zaidi wanavyoyafanya. Watu wengine wakapoteza mpira pale, wakachoenda, wakaenda, wakafeli kufunga. Na ndio makosa ambayo nimeona Azam wakati mwingine wanaenda wanachukua mpira wanakwenda, wanachoshindwa ni ubunifu wa kuingia, kwa sababu moja ya kitu ambacho Young Africans wanakupa ugumu ni kumfikia Djigui Diarra. Kipindi cha kwanza chote hakuna shot on target. Sasa ile sio kwa sababu ya nyinyi hampigi, ni kwamba mnanyimwa fursa ya kulisogelea lango. Sasa mnapokuwa na wachezaji ambao wengi ni wazuri kucheza kwenye mapana ya kiwanja, unapocheza na Young Africans, hizo wao wanachukulia ni kama popcorn bar, hailiwi na walevi. Yaani Young Africans kutegemea mawinga ni popcorn bar, haziliwi na walevi. Ukiona mtu anakula popcorn bar anywi pombe huyo. Mtu anakunywa pombe bar ni popcorn. Yaani Young Africans unapotegemea wachezaji wa pembeni zaidi kwa namna wanavyo defend sasa hivi, Ni popcorn bar, hailiwi na walevi. Ukiona meza iliyoweka popcorn bar, watu wanakunywa soda labda Grand Malt wakina sie. Kwa hiyo pana ugumu sana kucheza na Young Africans.
Mwendelezo wa Dube na Allan Okello, hii unaizungumzaje Zuberi Mkalaboko, namna ambavyo kila siku anakuwa na mwendelezo wa kufunga lakini na kutoa assist kama Okello?
Dube nimekuwa nikisema mara zote, quality ya Dube NBC huwezi kumuelezea. Wakati mwingine tunajaribu kusema hawa wachezaji hawatupi hicho huko ambako ndio ndoto za watu wengi. Young Africans NBC League ndio timu bora.
Young Africa?
Ndio timu bora. Yanga NBC ndio timu bora. Wachezaji wa Yanga kwa NBC ndio wachezaji bora. Si ndio wanaochukua ligi kila siku? Si ndio wanaofunga magoli mengi? Quality yao unaweza ukawazungumzia international, ambako kwa nchini hapa pia hakuna timu bora international. Hamna mwenye kombe hapa. Wewe kujifia umeishia robo finali useme wewe bora. Hakuna mwenye kombe, ambako level hiyo ya kimataifa ndio swali limebaki kwa wao. Na ndio maana hata wao wanaitazama level ya kimataifa kama mtu kibogoyo kwamba jamani, go tuanzie makundi kwanza. Lakini NBC quality kubwa. Dube ni mchezaji ambaye ana kasi sana. Dube ana accuracy sana akitulia. Lakini Okello kajirudisha kwenye ubora wake. Na nilisema mimi nilimwomba radhi Okello siku moja. Sio kwa bahati mbaya, kuna kitu nilikuwa sikioni na kiona kutoka kwake. Na nilihisi kama sitokiona, nikaomba radhi. Ndio maana nasema wachambuzi tulazimishane kumuomba radhi Okello.
Wachambuzi?
Tulazimishane kumuomba radhi Okello. Mimi nilishamuomba tayari na kama mwezi si wiki. Nilimuomba radhi hapa hapa. Kwamba jamani, huyu mchezaji huyu mimi sasa hivi narudisha ulimi puani. Maana mwanzo tulisema hana lolote. Juzi nilisikia mtu mmoja anasema angai mechi kubwa. Mechi kubwa hapa ni mechi gani? Ukiondoa Yanga na Simba na Azam ndio mechi kubwa gani? Sababu shida kinachotutafuna ni watabiri sisi. Watabiri kweli. Sasa wakati mwingine football sio utabiri. Na ukiona mambo yanabadilika mpe mtu maua yake. Okello ni mchezaji ambaye sasa kafika kwenye ule uwezo wake. Okello anaweza kucheza eneo dogo. Na anacheza mpira Okello unaona kama mchezo wa mpira mwepesi. Akiwa na mpira fundi mno. Kitu ambacho watu hawakioni Okello, watu wamezoea kucheza kwa mapambano. Okello anacheza kwa akili kwenye nafasi. Na Okello hataki eneo kubwa kwa sababu yeye ana kasi kubwa, ila ana ufundi wa hali ya juu. Nadhani Yanga wameshauriana. Niliambiwa walikaa kikao wote. Tunamtumiaje sasa, mbona tunaona tumpate kwenye ubora wake? Tunamtumiaje? Kwenye kikao akanyosha mkono juu. Yeye mwenyewe. Hebu nipeni hii namba jamani. Ndio nakueleza, chukua hii. Wakamuuliza, wewe vipi? Mbona hatukuoni? Kikao na wachezaji wenzake, akanyosha mkono juu. Watu wakasema labda anataka kujitetea. Akamwambia naomba kuanzia mazoezini leo niwekeni pale kwenye kibustani. Ndio siku hiyo wamehamia Avic. Nakueleza haya, nakueleza taarifa nilizo nazo. Ndio siku hiyo wamehamia Avic. Unajua Yanga wako Avic sasa hivi. Ndio siku hiyo wamehamia Avic. Wamemaliza warm up wakamweka eneo lake. Testi ya kwanza nafikiri unakumbuka mechi ile ya Tanzania Prisons. Balaa lilianzia Avic. Wakitaka kumwambia watu kupe tano, anambia msinipe tano. Nataka kufanya kazi mnayoitaka. Ndio yule Alan alinyosha mkono juu ili acheze nafasi anayoitaka na watu wakamkubalia. Balaa lilianzia Avic, akalihamisha Tanzania Prisons, kaleta Mbeya City, kaja sijui nani, kaja sijui nani. Sasa hivi kabaki nani? Ligi ndio inaondoka hii. Kila mechi anapiga goli. Jana ka assist akatengeneza key pass. Pasi ufunguo iliyoenda kuzalisha baadaye Dube akapiga pasi, Max akafunga. Mwanzo ka assist, baadaye kapiga key pass, pasi ufunguo. Maana kwenye eneo lake pale pasifanyike movement yote yeye muhusika. Yeye kama karani. Okello sasa hivi kama karani wa mahakama. Okello ni kama karani wa mahakama. Fanya utakavyofanya. Ukitaka kuongea na hakimu yeye. Ukitaka kupeleka faili yeye. La mwisho wa Yanga Okello kama karani.
Okello kama karani.
Kama karani wa mahakama. Ukitaka kukutana naye eneo la mwisho kwenda kule mbele kwa kushambulia yeye. Kupandisha mashambulizi yeye.
Ukijichanganya na assist yeye na kufunga anataka yeye. Kwa sababu jana tumeona kuna moment zote katengeneza goli, kasababisha goli na kataka kufunga goli. Anacheza kama karani wa mahakama tena ya mwanzo. Ile quality ambayo yuko nayo, kwa maana anajua kwenda kwenye the running path.
Sasa Mkalaboko, tunaona jana nani mwalimu alimwanzisha Mudathir nje na bado Yanga kaendelea kuwa imara. Pengine mwalimu hii anamaanisha nini?
Anakitafuta kikosi cha kwenda kupambana na Simba. Kile kikosi ulichokiona cha kwanza chote kile ndio kinaenda kupambana na Simba. Kwamba jana nafikiri umeona Damaro. Damaro nimewahi kusema hapa kumtoa kasoro zake. Lakini zile kasoro zake mkizificha anakuwa bora sana. Nafikiri uliona jana. Damaro mkimpunguzia mikimbio mingi, acheze eneo dogo. Kwanza ni positive good passer. Piga sana pasi vizuri. Anaweza sana kukaba. Ila msimtokee asikimbie muda mrefu maeneo makubwa kwa sababu yeye ni mzito. Jana uliona kapokonya mpira ndio umezalisha goli la kwanza. Kazima pale Akaminko na nani sio watembei, walimwachia Damaro ile kazi. Watu oh, Akaminko hatumuoni, oh yule nani yule nani mkongwe Himid Mao hatumuoni. Kazi kaifanya Damaro. Alikuwa anakaa mbele ya maeneo yao ambao wao wanatamba. Damaro. Sasa nimeona namna ambavyo amecheza jana, maana yake ana watu wanakuja kumsaidia kwenye mbavu. Alafu yeye anakaa katikati. Anacheza na nyonga. Maana nyonga ya Young Africans ni eneo analocheza Damaro. Isipokatika ile timu inapata wakati mgumu. Sasa hivi naona nyonga ya Young Africans. Unajua Young Africans kwenye midfield hawapambani kucheza. Ni eneo kubadilisha mwelekeo tu. Kama maunganiko ya bewa za SGR. Yaani Damaro anacheza kama unganiko la bewa ya SGR. Pale wewe unavuka tu kwenda toilet, unavuka kwenda huko. Ndivyo ambavyo anacheza bana. Na ndio maana unaweza kuona kwenye midfield wao wanafanya direction. Unajua modern football midfield zone sio sehemu ya battle. Mechi itaamuliwa na midfield, itaamuliwa na midfield. Yanga wameamulia mechi kwenye midfield. Mipira iko inapita kwenye midfield. Ila kwenye midfield wao wanawazuia Azam wasicheze. Na ndicho kilichowapoteza Azam. Kwa sababu Azam dakika 15 za kwanza ilikuwa sio timu. Yaani kama stendi wote mmekutana mnataka kusafiri. Azam kipindi cha kwanza dakika 15 walikuwa watu waliokutana stendi. Kila mtu anafikiria anakokwenda. Sio kwamba watu wameunganika wako pamoja. Staili ambayo waliwafanya Yanga.
Unamwonaje sasa kocha Ibenge? Ni kweli kocha kama wengine wanavyosema eti Ibenge hamna kitu? Sio kwamba kazidiwa mbinu labda na Pedro.
Ni kuzidiwa mbinu. Football ni mchezo wa makosa. Alizidiwa mbinu, lakini bado Azam kipindi cha pili pia walicheza taratibu. Ni bahati tu walipata lile goli. Lakini bado walicheza taratibu. Na sio taratibu kwa kupenda. Young Africans hawakupi nafasi kwenye goli lao. Utacheza huko, sio kwenye goli lao. Hiki kitu ndo ninachokiogopa mimi kwenye hizi timu zetu nilivyoziona, nyingi zina struggle sana kwenda kwenye final third. Sasa kama wao wanakuzuia kwenda kwenye final third, alafu wao wana uhakika kuja kwako. Kwa kucheza na Yanga, tatizo sio utachezaje, watakuchezeshaje.
Kwa hiyo Yanga wao ndo wanaamua.
Wao wanaamua mechi. Kwa mfano, wao kwenda kwenye final third. Final third kwako, huo sio mjadala. Ila wewe kufika kwao ni mjadala. Ndio maana unaona hawafungwi goli nyingi. Goli la 4 nafikiri jana kwenye msimu. Lakini kuja kwako wanakuja kama supersonic speed. Ila wewe kwenda kwao una kazi. Wako kwenye maandaki ya milimani. Ndicho ambacho nakiona kwenye game yao.
Sawa, leo tunaenda kushuhudia mchezo mwingine wa nusu finali, Simba dhidi ya Mlandege. Pengine tutarajie mchezo wa aina gani siku hii? Naona baadhi ya mashabiki wanasema pengine Simba takiwa wajivunje ili wasikutane nao Yanga katika finali ili waende kuwafunga katika NBC.
Mlandege ni timu yenye nidhamu, lakini bado Simba nawaona wanaweza wakapambana vizuri na Mlandege. Japo mechi yao ya kwanza shida ilibaki pale pale, namna ya kucheza kwa ubora, kwa sababu walianza na kikosi cha kwanza ambacho mimi nilisema kabisa kikosi cha kwanza cha Simba mechi ile ya juzi kila mtu alikiona. Ilikuwa ni sizi kwenye kanzu nyeupe, kwa maana hakutupa ile quality ambayo kila mmoja aliona. Lakini mechi ya leo na Mlandege, Mlandege wanacheza kwa nidhamu, japo ubora wa Simba upo katika tabaka lingine. Nategemea nadhani leo Simba kwa lazima waanze na kikosi chao chote bora ili angalau wapate ubora, na hapo pia pengine ikaleta ugumu kwa Mlandege Pambana. Lakini kiukweli natamani mimi kuona hawa wakubwa hawa Kariakoo waonyeshane kazi kuanzia huko wahamie huko, tuone back to back derby, na nadhani tunaweza tukaiona back to back derby kama Simba watakuwa watulivu leo. Na hii back to back derby ndio itamaliza ngebe zote. Nani sasa ana mpira mzuri? Nani kawa kwenye quality kubwa kwenye back to back derby?
Shukrani.
Asante.